Na kosa lolote, amefungwa. Mchungaji Mbarikiwa alitafuta usajili kwa gharama nyingi, lakini bado usajili alikosa.
Namlilia Mbarikiwa amefungwa
Nalia mtu haki,
Miaka 5 na siku 14
kukosa usajili wa kanisa.
e Bwana e Bwana
Alitafuta usajili kwa gharama nyingi, lakini bado usajili alikosa.
kwa mamilioni ya pesa, lakini bado alikosa. Angalia Mungu amesaidia watu wengi kwa kutumia pesa zake, mke wake na familia yake imeteseka. Amehatarisha maisha yake kusafiri safari za aina nyingi ili awasaidie watu waache uovu. Oh, na kuna idadi kubwa ya watu waliokuwa wezi na wapiga nondo katika jiji la Mbeya na maeneo mengine yote ndani ya nchi ya Tanzania na duniani. Wameacha maisha hayo na sasa wanakula kwa gharama zao kwa sababu ya gharama za Mbarikiwa.
bila kulipa tena. Anagawa hadi mitaji.
Oh, na tuliokuwa walevi na wavuta bangi na wabuia madawa ya kulevya, tuliokuwa wazinzi na tunaojizini, tumeacha yote kwa neno la Mungu.
Mtumishi Robert, Adonai, Helbert Mlelwa
Oh, na waliokuwa wanaumwa magonjwa sugu yaliyoshindikana kwenye hospitali, waliodumu nayo kwenye miili yao kwa miaka mingi, wamepona magonjwa hayo kwa neno la Mungu lililohubiriwa kwa nguvu na kwa gharama nyingi alizotoa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na familia yake, lakini bado mamlaka zilimnyima usajili.
moyo, pumu, kisukari, miaka 35. Mawabeda uko wapi?
Namlilia Mbarikiwa amefungwa kwa kukosa usajili wa kanisa.
Mtu wako kwa kukosa usajili, matapeli wanacho barabarani, wanajitapa,
Alitafuta usajili kwa gharama nyingi, lakini bado usajili alikosa.
wanaendelea kupiga mwingi, lakini watu wako ndio tunaozongwa. Najua ni kweli yako maeneo ambayo Mchungaji Mbarikiwa alishindwa kuendana na taratibu zenu za usajili wa makanisa, kwani ninyi mnataka kusajili kanisa kama chama cha siasa.
Kwa kuwa zimejaa ushetani, ili muwe waporaji.
Naye kwa kuitetea Biblia alishindwa kukubaliana nanyi. Lakini pia nafahamu ni wazi Mchungaji Mbarikiwa amekuwa ni mtu ambaye akitetea watu wanaonewa, lakini kwa kuwa huenda ninyi mna manufaa katika hao wanaoonewa, na ndio maana mnamuona kama ni mtu ambaye ni adui yenu au anayeharibu mipango yenu. Lakini hiyo isiwe ni sababu
Ya kumuundia zengwe na kumuita ni mkaidi sana.
mtoto wake wokovu anauawa,
Akumbukwe Saidi Hussein Masolo,
naye mwenyewe mnaanza kumshikilia kwenye kesi za kila namna mahakamani.
tulijua tutamtuliza.
Kwenye hiyo kesi nimemshikilia, simwachi.
Mwisho wa yote mmepata nini sasa mnaoitwa wenye mamlaka? Mimi nashauri ni bora busara ingetumika. Huenda ni kweli kuna maeneo ambayo hamkufurahishwa na kila analofanya, lakini tumieni busara.
Naye ni binadamu anaumia.
Jaribu kuona ni maumivu ya kiwango gani Mtoto wako wa pekee anauawa, nawe unafungwa gerezani kwa sababu ya kutaka kuwasaidia watu. Jaribu kuona mke wake anapitia maumivu ya aina gani. Mtoto wake wa pekee anauawa na mume wake anafungwa. Hapo bado hatujazungumzia kwa habari ya utata wa magonjwa yaliyo juu ya miili yao ambayo huenda na yenyewe hayajulikani yametokea wapi, ila yote hayo ni maumivu ambayo miili yao inaendelea kuumia.
Namlilia Mbarikiwa amefungwa kwa kukosa usajili wa kanisa.
Mfungwa wa Kristo kwa sababu ya utu na haki. Oh, najua kustahili hayo,
Alitafuta usajili kwa gharama nyingi, lakini bado usajili alikosa.
lakini tumeandikiwa ya kwamba tutateswa na hata katika magereza kufungwa. Mimi naamini kwa namna yoyote ile wako watu wanahusika na swala hili, na ikiwa wataingiwa na busara wanaweza wakaliacha. Kama sivyo, basi atolewe maelezo juu ya kauli ya Said Hussein Masoro ambayo alikiri kuhusu kuuawa kwa mtoto, ya kwamba tulijua kwa kufanya hivyo tutamtuliza, lakini pia kuhusu kesi aliyofungwa nayo Mbarikiwa, Said Hussein Masoro alikiri mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba mimi ndiye niliyemshikilia, simwachi.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa.
Yule mjumbe alipojaribu kumbembeleza, mwachie huyu ndugu yangu, akasema hapana, simwachi huyo, kaidi sana huyo. Maneno yote haya yanaonyesha wazi ya kwamba madhara na madhila yote yanayompata Mbarikiwa, wako watu wanayoyapanga, lakini kwa kuwa hatuna cha kuwafanya, e Mungu, twende kwa nani tena? Umebaki wewe tu Mungu.
Nakulilia Mbarikiwa, mfungwa wa Kristo, hata ukifa ukweli wote uko wazi.
Hatuimbi haya tukiwa tumefurahi, lakini kama Bwana amewaruhusu waovu hawa wasababishe madhara na madhila kwenye miili na maisha yetu, hatuna la kufanya.
Nakulilia Mbarikiwa, mfungwa wa Kristo, hata ukifa ukweli wote uko wazi.
Sisi ni wako Mungu, iwe tutaishi, tutaishi kwako, na hata tukifa tutakufa kwako.
Nakulilia Mbarikiwa, mfungwa wa Kristo, hata ukifa ukweli wote uko
Tu mali yako kwa maisha yetu au kwa mauti yetu. Bwana, na